Kwa majina naitwa Mfumya Omari, ni mwenyekiti wa shirikisho mkoa wa Tanga. Nimeongozana na uongozi mzima wa mkoa. Ngoja nikupe wajieleze, kila mmoja ajitambulishe. Karibu. Makamu.
Habari za jioni meneja. Mimi kwa jina naitwa Aziza Ramadhani, ni mwenyekiti msaidizi, kwa ufupi ni SHIUMA.
Kwa majina naitwa Fatuma Mwenye Mwaka Hatibu, ni katibu wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Tanga.
Mimi naitwa Sadiki Hamidu, ni naibu katibu wa shirikisho hili, lakini pia ni afisa habari wa shirikisho la Umoja wa Machinga mkoa wa Tanga. Asante sana.
Mimi naitwa Prot Silvesti Mramba, ni mweka hazina wa shirikisho mkoa wa Tanga. Asante sana.
Meneja, kama tulivyojieleza kwako, tumekuja kujitambulisha kwa sababu sisi ni wadau wa NMB. Tunasema slogan yetu ile, NMB karibu yako, karibu yako NMB. Kwa hiyo sisi ndio lile kundi lililotengewa bilioni 200 wa mojawapo. Sio kwamba tu kwa ajili yetu sisi, ila mikoa yote imetengewa bilioni 200 kutoka NMB. Na kitu tunachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunakuletea wateja wa machinga. Tulitengenezewa kwenye maazimio yetu tuliyokubaliana Dodoma, kuna maazimio ambayo tumekubaliana na tuna MOU ambayo tumesainiana na NMB. Sasa hivi bado inafanywa kazi Dar es Salaam makao makuu, ambayo si muda mrefu nafikiri mtaletewa taarifa na jinsi tutakavyoshirikiana kulingana na wale tuliokubaliana. Kwa hiyo tumefika hapa tujitambulishe, kwa sababu katika hayo tumejitambulisha kwa sababu muda wetu ni mchache. Wizara imetutambua, usajili wetu umekamilika tarehe 31 kuwa shirikisho. Lakini tuko kwenye biashara tangu mwaka 2010. Kwa hiyo takriban miaka 11 watu walikuwa wanaendelea na harakati mpaka limezaliwa shirikisho sasa. Kutoka tu kwa chama cha mtaa, alafu wilaya, umoja wa mtaa, wilaya, mkoa, kanda, halafu mwisho tukafika taifa. Kwa hiyo sasa hivi tuna viongozi wa kitaifa ambaye ni Bwana Ernest Matondo, mwenyekiti wa taifa, na makamu wake anaitwa Steven Lusinde. Nimekupata sasa jina?
Yes, sir.
Maana najua natumia sana sana la Lusinde, ile Steven silitumii. Kwa hiyo manager, tumekuja hapa kama jinsi tulivyojitambulisha. Nia na makusudi ni wewe pia uone fursa iliyopo kama mdau wetu. Sasa hivi tunaendelea kufanya mawasiliano na viongozi wa serikali ya mkoa. Tunataraji si muda mrefu tutakuwa na soko la Tangamano litahama kuelekea kule Kange, na papo tutapata vizimba. Moja ya maazimio yetu, mwanachama atakuja kuomba mkopo, hayo utakuja kuletewa sasa na utapewa maelekezo. Atakuja kuomba mkopo, shirikisho litakuwa linadhamini kulingana na MOU tuliyokubaliana. Na hiyo itakufanya wewe upate wafanyabiashara takriban sio chini ya 3,000. Kwa hapa Tanga mjini tunategemea tutakuwa chini ya 3,000. Kwa hiyo tuko sasa kwenye mobilization. Tunapita kuwaeleza shirikisho ni nini na uongozi wa masoko ni kwa nini lazima wafate taratibu. Baada ya kutambuliwa tumepewa pia miongozo. Kwa hiyo tutakuletea katiba yetu, tutakuletea pia na kanuni zetu ambazo sisi kama shirikisho hatuwezi kuzivunja, kwa sababu tukija hapa tukidefault utatuadhibu kulingana na sheria zetu sisi wenyewe ambazo tumekubaliana na serikali na benki pia. Kwa hiyo tutakuletea hiyo. Sasa manager, kwa kifupi ya kwetu leo ni hayo. Mengine tutayafanya. Tuliambiwa anaitwa nani yule dada wa makao makuu?
Ni Lilian.
Lilian. Tutakapokuwa tunahitaji elimu tutakujulisha, alafu tutaandaa watu tayari Kwa ajili ya kuja kupata elimu ya biashara.
Niwapongeze sana pamoja na uongozi mzima wa shirikisho la machinga mkoa wa Tanga. Hongereni sana kwa hatua mliofikia. Na sisi kama benki tumefurahi sana. Mimi kama meneja wa benki ya NMB Madaraka Tanga nimefurahi sana kupata wamachinga kurasimishwa, kwa sababu hata sisi tunavyoongea tuna ambao wamachinga tuliokuwa ambao tunadili nao angalau wale ambao walikuwa wameadvance kidogo kufikia kwenye kama yani angalau na sisi zile nani zetu zilikuwa zinakubali. Lakini kulikuwa kuna machinga tunawaona wengi wanafanya biashara kubwa, lakini kwa sababu tu walikuwa ni wamachinga pase, ni wale wanaobeba mzigo hapa anapeleka Tangamano, hana nani permanent, hana permanent office ehe. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kuwauzia bidhaa zetu, lakini na sisi tulikuwa tunatamani sana. Kwa hiyo kwa kufanikisha hili kwa kweli hata sisi tuna furaha, tunajua tutapata wateja. Kwa hiyo mimi karibuni sana, anytime tuko tayari, hata kama hizo nani bado, kama mna vikao, mnataka tuje tueleze bidhaa zetu, maana mtu ili apate mkopo lazima aanze kuwa una uhusiano na benki. Uhusiano na benki ni kufungua akaunti na kuanza kupitisha mauzo yako benki. Kwa hiyo tusisubiri hayo makaratasi yakamilike kule, tungeweza kuanza na hiki kusudi makaratasi yanavyokamilika na huku mtu anakuwa yuko tayari ameiva. Kwa hiyo mimi mwenyekiti nikuhakikishie tu nitakupa mimi na wafanyakazi wenzangu wa NMB Madaraka tutakupa ushirikiano wa kutosha. Asante sana.
Asante sana. Jambo lingine ambalo sikulisema hapo